Soma kitabu cha Matendo 4 pale 1.
Matendo 4 mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema hata walipokuwa wakisema na watu wale,
Hata walipokuwa wakisema na watu wale,
makuhani na akida wa hekalu
makuhani na akida wa hekalu
na Masadukayo wakawatokea
na Masadukayo wakafanyaje? Wakawatokea.
wakifadhaika sana kwa sababu wanaofundisha watu na kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi.
Ndio. Hapo kaanza kuwakamata, kuweka gerezani hata angalia, wameweza kuhubiri, wameanza kamata kamata.
Asubuhi.
Sema kamata kamata.
Kamata kamata.
Kamata kamata imeanza. Wakiwa Yerusalemu. Nenda sura ya 8:1 sasa. Sura ya 8 Matendo 1.
Siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa
Siku ile kukatokea adha kuu ya kanisa
lililokuwa katika Yerusalemu.
Bwana, tumekuambia ninyi mkahubiri injili Uyahudi, misha nchi, amen, na Samaria.
Amen.
Ninyi mmejibanza hapa hapa. Wewe nimekuambia Lilian ufungue maduka Tanzania nzima, wewe umejibanza Kariakoo. Sema ehe.
Ehe.
Umejibanza Kariakoo. Sema ehe.
Ehe.
Wakati mimi hata kwenda Arusha, Dodoma, Mwanza, Iringa, ila kwa akili yako umejibanza wapi? Kariakoo. Sasa aliwaambia mwende Uyahudi, Samaria na misho nini ya dunia. Sasa amejibanza wapi? Jerusalem. Anasema siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu. Ehe, endelea.
Wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi
Wakaanza kutawanyika, oh malagasakaba. Wote wakaanza kutawanyika nchi ya Uyahudi, ehe, na Samaria.
na Samaria, isipokuwa hao mitume.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ilipokwisha kutokea adha ya kanisa, amen, ndo akili kaja, inabidi twende Samaria, twende Yahudi. Sometimes adha kuu uwe inatokea ili uende kwenye kusudi ambalo Mungu amekusudia.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hawa jamaa wasingefungwa, wasingepigwa, wasingeonewa, wangekaa pale Jerusalem, wasingetimiza kusudi la Mungu aliye hai. Praise God.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Yesu.
Bwana Yesu, si adha.
Kazi ya adha, kazi ya adha kuu ni kunipeleka kwenye kusudi, ni kuniongeza, ni kuniongeza, ni kuniongeza, ni kunikuza, ni kunibariki, ni kunifikisha mahali.
Kazi ya adha kuu ni kunipeleka kwenye kusudi, ni kuniongeza, ni kuniongeza, ni kuniongeza, ni kunikuza, ni kunibariki, ni kunitikisa mahali.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono wako juu, sema Yesu.
Yesu, si adha, fedhea, ya aibu, ya vita,
Kazi ya adha, ya fedhea, ya aibu, ya vita, ni kufanya uende kwenye kusudi ambalo Mungu amekusudia.
Amen.
Praise God. Mungu amwambia Yusufu, natoka waziri mkuu. Amen.
Amen.
Yusufu kauzwa utumwani. Kusudi la Mungu ni Yusufu wa waziri mkuu. Kafika kwenye nyumba ya Potifa, kiongozi kule, jamaa akaanza kula. Biblia inasema Yusufu akanenepa, akanawili. Amen. Akapendeza, akafikiria amefika. Kumbe Mungu anataka waziri nini? Akamtengenezea hadha. Sema hadha.
Adha.
Adha sio ndogo ya ubakaji. Wewe mko kiongozi, Bwana apewe sifa. Akapelekwa gerezani. Kumbe katika gereza ndo kuna destiny ya maisha ya nani? Praise God. Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hii adha, haya mateso, hii aibu, hii fedhea, hii shida, hii dhiki, inanipeleka mahali pa heshima.
Hii adha, haya mateso, hii aibu, hii fedhea, hii shida, hii dhiki, Inanipeleka mahali pa heshima.
Inanipeleka mahali pa heshima.
Inanipeleka mahali pa Inanipeleka mahali pa Inanipeleka mahali pa heshima.
Inanipeleka mahali pa heshima. Inanipeleka mahali pa heshima. Inakupeleka mahali pa heshima.
Amen.
Aha.
Yes.
Kuna watu lazima wakuache uende mahali pa heshima.
Amen.
Kuna watu lazima wakuache uheshimike, ufike mbali, ufanikiwe, usonge mbele.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Hiyo adha unayopitia inakupeleka mahali ambako Mungu amekusudia.
Amen.
Praise God.
Amen.
Aliwaambia mwende mkahubiri Uyahudi, Samaria na misho.
Yani
Jamaa wamekaa Yerusalemu peke yake. Akasema ngoja.
Ngoja.
Ikatokea adha kuu kwenye kanisa lililokuwa Yerusalemu. Ilipokwisha, anasema watu wote wakatawanyika, wakahubiri Uyahudi, wakahubiri Samaria. Haleluya.
Amen.
Kuna biashara zilikufa, ili ufungue Kariakoo, ufungue Tabora, ufungue Arusha, ufungue Kigoma, ufungue Mwanza.
Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Ale
Amen. Jesus.
Manda zaka bayana Masaya.
Oh my God.
My God.
My God.
Punga mkono juu na namalizia saa hii. Hiyo adha, hiyo adha, hiyo adha.
Hii adha. Hii adha.
Wachungaji niwaambie mliko mahali hapa, hata ikitokea adha kwenye huduma zenu, hiyo sio adha.
Ndio. Yes.
Mungu akwambia Pastor XYZ, uko tayari kufungua Kigamboni, Arusha, Mwanza, Dodoma, Mara, Manyara, Sumbawanga.
Oh my God. Ndio. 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 Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Punga mkono wako juu.
Jesus.
Praise God.
Amen.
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 Punga mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nakwenda.
Bwana Yesu, nakwenda.
Hii sio adha.
Hii sio adha.
Hii ni sauti ya Roho Mtakatifu.
Hii ni sauti ya Roho Mtakatifu.
Utafikiri Roho Mtakatifu anasimama ndani yako. Hata adha.
Yes.
Holy Spirit.
Amen.
Sika unaeleweka? Yaani adha ni Roho Mtakatifu. Niwapa mfano. Haya mafundisho ya awali mliambiwa malaika ana mbawa, Anapaa, si ndio? Kuna ujinga uliopitiliza. Yaani sema malaika anapaa. Yaani ukiwa unaomba malaika nitokee. Yaani unaona mabawa anapaa hivi. Haya mafundisho ya kijinga. Haleluya. Si kwa jinsi ya Kristo. Amen.
Amen.
Malaika afanyeje? Anapaa. Na watu wengine wanamsema Yesu kama yule mwigizaji Brian Deacon, si ndio?
Amen.
Na wote mnayemfahamu. Nikikwambia sio Yesu ni mwigizaji, hauelewi. Praise God. Nilikuwa naongea tu Kigamboni juzi. Fumba macho wote, fumba macho. Fumba macho. Fumba macho. Close your eyes. Fumba macho yako, fumba macho. Muone Yesu anavyokuja. Fumba macho. Muone huyo Yesu, namtazama Yesu. Aliyokuwa mweupe, amevaa nguo nyeupe, amejifunga mshipi. Angalia ndevu zake. Angalia hivyo kile kiatu kama katambuga ile. Angalia alivyotembea Yesu, angalia tembea yake ile. Fumbua macho. Ulikuwa unamuona nani? Yaani alikuwa anatembea ni mweupe, unamwona Brian, si ndio? Then unajua ndio Yesu. Baba sifa. Kwa hiyo ukianza kwamba Yesu nitokee, Yesu, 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 Yesu. Praise God. Unamwona nani? Brian. Naeleweka vizuri? Na sisi tuongee. Sasa kuna vitu vingine ambavyo Ibilisi anavitumia ili kupiga maisha nini? Kutokujua Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Sometimes Holy Ghost, Roho Mtakatifu anaweza kawa mwanao kabisa. Kuna Balaam na Balak. Balaam alikuwa anakwenda kuwalaani wana wa Israeli. Amepanda punda, sema. Punda ikagoma. Balaam alikuwa nabii, si ndio?
Yes.
Hakuna mahali punda ilitoa sauti. Reaction ya punda. Roho Mtakatifu, punda aligeuka kuwa Roho Mtakatifu wa Balaam. Sometimes unaweza kuamka asubuhi, unawasha gari haiwaki. Unajiuliza kwa nini? Ila kwa sababu haujui Holy Ghost, haujui Roho Mtakatifu, unajua machale. Kumbe Mungu anakuambia hii gari usiende mwanangu, kuna kitu cha hatari. Kaa karibu Holy Spirit. Praise God. Nilioka chongea. Kama ilivyozoea malaika aje na mabawa. Kwa hiyo tukiombaga omba malaika, baba malaika aje. Unaangalia anakuja na paa hivi mweupe anapaa. Haleluya. Malaika duniani hawezi kuja malaika pasipo mwili. Haipogi. Ili malaika function hapa duniani lazima avae nini? Hata Yesu alivaa mwili. Agnes njoo, njoo Agnes. Kimbia mwana. Praise God. Ngoja nitoe mfano uliofanya mimi. Kimbia binti. Na Adamu alikuwepo. Njoo. Simama. Hawa walikuwa wanasafiri kwenda ilikuwa wapi? Mwanza eh? Ukawa na Mwanza. Sasa Mungu akubariki mwanangu. Pendeza eh? Haleluya. Sasa wakati wanaenda Mwanza niwaambia wote, huyu alikuwa ameenda nyumbani kuvaa. Dereva wao nikamuita akakataa kwa sababu kwa ndini fulani tukatoa kodi gari yao. Akakataa kuja, nikawaombea hapo wote nikaweka mkono, si ndio? Huyu alikuwa ameenda kuvaa. Natoka nje na gari, huyu anakuja, anakimbia, nikamwekea mkono. Dakika moja nilikuwa na gari, akaondoka. Dereva sikumwekea mkono kwa sababu alikataa. Nafikiri walikuwepa vijana. Amen. Vile kwenye njiani wakapata ajali. Dereva akafa pale pale, si ndio? Adamu akataka kurudi kumwahi Eva, praise God.
Just a joke. Hallelujah. Then Agnes alikuwa nyuma ya nani? Ya dereva. Kwa Agnes akapigwa hiyo ajali. Kwa wakamlaza na dereva, wakasema Agnes amekufa. Na dereva wakawafunika. Nikapigwa simu saa 9 usiku. Nikasema baba, tumpata ajali, Agnes na dereva wamekufa. Huyu binti, huyu mama. Amen. Saa ile ile nilitoka nje, mama alikuwa shahidi. Nikasema Mungu wangu uliye hai, tuma malaika wangu saa hii akamfufue Agnes alipo. Nina uhakika mlikuwa mashahidi. Aitokea mwanamke msiyomjua. Mlimuona mkumuona? Niambie, mlimuona? Yule mwanamke alikuja akamgusa Agnes. Baada ya kufika pale yuko hai. Hallelujah. So watu walikuwa wanategemea malaika aje na mabawa. Sometimes unaweza kuwa kwenye mazingira magumu, ghafla anatokea mtu from nowhere, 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 nowhere.
Yes. Yes. Yes.
Ah!
Ah, Jesus. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My goodness.
Oh, Jesus.
Manda zaka bayanda bazaya.
Yes.
Rabajika bayanda masaya.
Yes.
Rabasaya bayanda masaya.
Yes.
Oh my God.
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 Praise God.
Amen.
Wewe unafikiri aje na mabawa? Mwanangu, kuna malaika yupo, anavaa mwili, anakuwa kama mtu, kama jamaa, kama rafiki.
Yes. Eh. Dear. Eh.
Ndiye ametuma akupe mtaji, akupe kazi, akupe biashara, akupe heshima, akupe ndoa.
Yes. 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 Yes.
Oh my.
Oh, Jesus. Amen. Yes.
Ah! Punga mkono wako juu.
Amen.
Punga mkono wako juu. Kwa hata sometimes hata fedhea ni Roho Mtakatifu anasema, but you don't know.
Yes.
Kwambie mwanangu Grace, Liliani, huu ndo wakati wako sasa. Duka la Kariakoo limekuwa na shida, ndo wakati wako kufungua Kariakoo. Kule Mwenge, kule wapi Dodoma, kule Tabora, kule Arusha.
Yes.
Ila wewe unaona kama biashara imekufa, haijafa. Is Holy Spirit speaking.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Punga mkono wako juu. Sema Baba, asante.
Baba, asante.
Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu, asante.
Roho Mtakatifu, asante.
Roho Mtakatifu, asante.
Bwana Yesu, asante.
Bwana Yesu, asante.
Punga mkono wako juu, sema Yesu asante.
Yesu asante.
Ah, sema ha.
Ha.
Ah.
Ha.
Ah.
Ha.
Ah.
Ha.
Ah, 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 ah.
Ah, Jesus.
Kuna watu mnaenda hapa.
Yes.
Kuna watu mnaenda hapa.
Yes.
Kuna watu mnafika hapa. Kuna watu mnaenda hapa.
Amen. Amen.
The Bible says, no hate, no depth, no any created things that shall separate us from God, from the love of God, which is in Christ.
Uh-huh. Yes. Yes. Eh. Yes. Yes.
No hate, no depth, no any created thing shall separate us from the love of God, which is in Christ Jesus.
Yes. Yes.
Romans 8:39. Praise God.
Amen.
No hate, no depth, no any created thing shall separate us from the love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Praise God. No hate. So mambo yako juu au yaliyoko chini au kitu chochote kinaweza kututenga na upendo wa Mungu ulioko ndani ya Kristo Yesu. Yaani hakuna chochote. Mungu anakupenda hivyo hivyo. Yaani Mungu anakuona, anakupenda, anakujali, anakukea. Kama biashara imekufa, ni Mungu anakukea.
Amen.
Punga mkono wako juu. Sema Bwana Yesu asante.
Bwana Yesu asante.
No hate, say no hate.
No hate, no dips,
No depth. No any created things shall separate us from the love of God.
no any creative thing shall separate us from the love of God.
Naomba niwekee Rumi 8 pale 38 mpaka 39.
Warumi 8:38 Biblia inasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba Wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini
Ndio. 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 Aha. Naomba English, naomba na English, eh? Soma pale.
wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
No height, no depth, no any creature shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord.
To separate us. Yes.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Asante.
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 Mwanangu, maisha ya Ukristo ni maisha ya kujua kwamba this is the Holy Ghost. Haya sio mateso. Mimi napenda wachawi. Mimi sirogeki. Yaani mimi mchawi hawezi kuniroga, yaani maisha yangu. Akija mchawi hapa, amekuja kwa kazi moja tu, kuokoka. Understand that? Why? Because in me Christ lives. Amen. The Bible says, as he is, so are we in this world.
Yes.
Kama alivyo yeye ndivyo tulivyo hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo Yesu arogeki, mimi sirogeki.
Amen.
Kwa akija mchawi hapa, amekuja kuokoka. Why? Because we are untouchable, unstoppable, unshakable, undeadable, unreachable, and fall down. Haleluya.
Amen.
Na ile inayosumbua nimaliza ni kwa sababu ya elimu ya awali. Baba, wachawi wamenizidi. We are unlogable.
Unlogable.
We are unlogable.
Logable.
Watch this. Nilikuwa nauliza watu juzi ibada ya Adonai Marekani. Hivi tu mfano Seviana, nimeamka asubuhi. Pale mlangoni pako pale kuna bundi anafanya. Haleluya. Pale nyumbani ukuta asubuhi saa 12 unafungua bundi kakapa. Praise God. Bundi huyo. Niambie Angel utakachokifanya. Eh? Utaanza kwa jina Yesu. Nakataa roho ya mauti na ukamata sirogwi. Kumbe ni hofu. Bwana pewe sifa. Nakataa na ukamata. Hapa utafuta simu. Baba. Haleluya. Hapo ndani machale na kucheza hapa machale. Praise God. Amen. Hapo na kwa jina Yesu. Bado yupo. Punga mkono wako juu. Amen. Amen. Na Bwana anaenda. Praise God. Asikia maombi yake. Raka kwa jina Yesu. Imeandikwa hakuna silaha itakao haipatikani. Hafanikiwi. Bwana. Praise God. Hallelujah. Hapo naomba na simu, mama prophet, mama kuna bundi hapa nje. Na bundi ana Kinachokufanya bundi awe mchawi kwako ni mafundisho ya awali. Kwa ile yale machale Baba pewe sifa. Yataanza kuact kwa kadiri ya bundi aliyoko ndani yako. Bwana pewe sifa. Amen. That's why kuna watu hawatakupata cancer, wa HIV, wa sukari, wa pressure. Why? Kwa sababu ndani yao hakuna pressure wala sukari. They have not that kind of knowledge. You get my point? Unasikia tuongea? You get my point? Hear me. Nimalizia. Malaria iliua watu wengi, si ndio?
Amen.
Watoto wamekufa sana kwa malaria. Leo mbu wapo hawapo? Wameondoka. Leo hamna malaria, mna UTI. Yaani kila mtu ana UTI. Tena kuna DPI, nimeambia jana kuna DPI, PD, PDE. Nini? Kama kuna watu wana PD, PID. Wana nini? Nilisikia jana hiyo PID kwamba ni UTI iliyo sugu. You get the point? Sasa malaria ilienda wapi? Ni kwamba before walikwambia malaria inaua. Siku hizo wameacha kusema malaria inaua, imebakia PDI, PID. Praise God. Amen. Kwa ina manifest ndani yako. Na wakisha naongea mimi nabii, siku zinakuja asema Bwana, kansa Itakuwa huyu watu. Pressure itakuwa huyu watu. Sukari haitakuwepo tena. Itakuwepo ugonjwa mwingine. Yaani una kansa unaishi miaka 50 lakini una ugonjwa mwingine. Why? Kwa sababu kansa itaacha kuwa gumzo, itaacha kuwa fundisho kwenye mioyo ya watu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kijana mmoja juzi Kigamboni anasema alidumbukia kwenye nani ya mafuta. Alikuwa anashuhudia jana. Ni wakati anafundisha somo. Akasema alipotolewa yuko hospitalini, alipozinduka daktari akamwambia, bwana wewe usiondoke. Wakampima pressure ziko sawa, iko sawa. Baada ya kumpa majibu pressure iko sawa, sukari sawa, isipokuwa tu figo zote zimefeje? Zimefeli. Aliposikia figo zimefeli na pressure ikapanda. Na panda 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 panda, akapata na pressure pale pale. Kesho yake akaja daktari mwingine akamwambia, tumepima vipimo vyote, aona mafigo iko sawa, ini ziko sawa, kila kitu nini? Pressure ikapanda pale pale, akarudi nyumbani. Hallelujah. You get the point. Praise God. Ukawa unaelewa? Isaya 12:2. Tuna maombi matatu haraka. Isaya 12:2. Isaiah 12 verse 2.
Isaya 12:2 Biblia inasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu.
Sema Mungu ndiye wokovu wangu.
Mungu ndiye wokovu wangu.
Ndio.
Nitatumaini wala sitaogopa. Maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Leo mfanye Mungu awe wokovu wako na awe tumaini yako, mwanangu, usiogope.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu ni tumaini langu katika mambo yote, sintaogopa.
Yes.
Ile mkono wako sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, wewe ndio tumaini langu katika mambo yote.
Wewe ndio tumaini langu katika mambo yote, Siogopi.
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 Pray, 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 pray.
Baba, kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Yesu, ninakutumaini wewe.
Wewe ndiye tumaini langu.
Wewe ndiye tumaini langu Bwana.
Baba, wewe ndiye tumaini langu.
Wewe ndiye tumaini langu Bwana.
Siogopi.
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 Sitaogopa kwa jina la Yesu. Wewe Bwana ni tumaini langu. Bwana wewe ni tumaini langu. Yesu wewe ni tumaini langu. Yesu wewe ni tumaini langu. Siogopi, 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 siogopi kwa jina la Yesu. Wewe ni tumaini langu. Wewe ni tumaini langu. Tumaini langu ni wewe Bwana. Tumaini langu ni wewe Bwana. Siogopi kwa jina la Yesu. Siogopi kwa jina la Yesu. Wakutumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Mimi nakutumainia wewe. Sitatikisika, sitatikiswa na chochote.
In Jesus' name.
Siogopi kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Ombi la pili, Romans 8:37. Warumi 8:37.
Warumi 8:37.
Nisema na Mungu aliye hai. Nataka nikuhakikishie mwanangu, kushinda lazima ushinde. Haya ni maisha ya Kristo. Katika great persecution, katika adha kuu yoyote inakupeleka kwenye ushindi. Adha kuu yeyote inakupeleka mahali pa kushinda.
Amen.
Anasemaje?
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
Rudia tena.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Tunashinda kwa yeye Yesu zaidi ya nini? Maana katika mambo hayo yote unayoyaona unashinda zaidi ya kushinda.
Kushinda.
Praise God.
Amen.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Biashara imekufa.
Biashara imekufa.
Kazi imeharibika.
Kazi imeharibika.
Mifugo imekufa.
Mifugo imekufa.
Ninatangaza saa hii.
Ninatangaza saa hii.
Nashinda zaidi ya kushinda.
Nashinda zaidi ya kushinda.
Nasema unashinda zaidi ya kushinda.
Amen. Amen.
Unashinda zaidi ya kushinda.
Amen. Amen.
Unashinda zaidi ya kushinda.
Amen. Amina.
Unashinda zaidi ya kushinda.
Yes.
Haya ndio maisha ya Kristo. Inua mkono wako juu. Haya ndio maisha ya Kristo. Hata kama wamekufukuza nyumba, mwambie nashinda zaidi ya kushinda.
Yes. Amen.
Mwanangu, unashinda zaidi ya kushinda.
Amen.
Unashinda zaidi ya kushinda.
Amen.
Mungu anataka uende Uyahudi na Samaria na misho ya nchi.
Yes.
Hiyo affliction ni ili uende Uyahudi, hiyo persecution, hiyo adha kuu ni ili uende misha ya nchi, usafiri, ufungue maduka mengi, upate tenda nyingi, ni kushinda zaidi ya.
Oh yes. Yes. Ndio. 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 Kushinda.
Kuna malaika ameandaliwa kupeleka mahali pa kushinda.
Amen. Jesus.
Atatokea malaika mtu sio mtegemea, atakunyoshea njia, utashangaa, atakupeleka kwenye kusudi.
Oh my God. My God. Oh my God.
Hiyo ni kushinda zaidi ya kushinda.
Yes.
Katika mambo haya yote ninashinda zaidi ya kushinda.
Amen. Yeah. Zaidi ya kushinda.
Wanangu wanashinda zaidi ya kushinda.
Yes. Amen.
Familia yangu inashinda zaidi ya kushinda.
Yes.
Mimi nashinda zaidi ya kushinda.
Yes. Eh. Yes.
Inua mkono wako juu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Katika mambo haya yote haya, kama unayajua yataje.
Katika mambo haya yote haya.
Katika mambo haya yote haya,
Katika mambo haya yote haya haya.
haya yote haya, hizi fedhea zote, hizi aibu, haya mateso yote, huu maskini wote, hii dhiki yote, hii dhiki yote, ninashinda zaidi ya kushinda.
Haya haya. Hizi aibu, haya mateso yote, huu maskini wote, hii dhiki yote, hii dhiki yote, ninashinda zaidi ya kushinda.
Pray, pray, pray.
Rapatana rabababa.
Na unapokuwa kwenye giza, Mungu ni nuru yako. Inua mkono wako juu, sema usifurahi ndugu yangu, nitasimama tena.
Nitasimama tena.
Mwanangu, utasimama tena.
Amen.
Hata kama umelala hospitalini, utasimama tena.
Amen.
Amen.
Utasimama tena.
Amen.
Nasema utasimama tena.
Amina.
Hata kama umefukuzwa kazi, utasimama tena.
Oh. Amen.
Utasimama tena.